Watoto pacha Anisia na Melnes Bernard waliokuwa wameungana wamewasili nchini wakiwa na afya njema baada ya kumaliza matibabu ya kufanyiwa upasuaji na kutenganishwa katika hospitali ya King Abdallah iliyopo nchini Saudi Arabia. Wamefanyiwa upasuaji huo kwa msaada wa taasisi ya Mfalme Suleiman wa Saudi Arabia, ambapo upasuaji huo ulitumia saa 14 chini ya usimamizi wa madaktari zaidi ya 35 pamoja na wauguzi wake. Serikali ya Tanzania imeshukuru kwa msaada, huku mama wa watoto hao akitoa shukrani za pekee na kuwataka watu wengine wenye matatizo kama hayo kutokata tamaa. Estabela Malisa alikuwepo kwenye mapokezi ya pacha hao.
Kubwa kwa kukusanyika hapa mchana huu
Ni katika ukumbi wa mikutano uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, watoto hao wakipokelewa na viongozi mbalimbali akiwemo balozi wa Saudia hapa nchini pamoja na madaktari waliowahudumia wakati wakiwa hapa nchini kabla ya kuondoka kwa matibabu zaidi. Daktari Zaituni Bohari ni daktari bingwa wa upasuaji watoto katika hospitali ya taifa Muhimbili ambaye alianza kuwahudumia watoto hao hapa nchini wakitokea mkoani Kagera kabla ya kupata ufadhili wa matibabu na kwenda Saudi Arabia.
Baada ya kujiridhisha na vipimo mbalimbali, tukaona hawa watoto wameungana sehemu kubwa ya mwili kuanzia kifua, tumbo mpaka kwenye nyonga. Walikuwa pia wanashare kibofu cha mkojo. Pia wakakonsulti madaktari wa plastic surgeons ambao wao wakati wa kuwafanyia au upasuaji inabidi kuangalia tutawapasua, lakini tutapata wapi nyama ya kuweza kuunga watoto hawa wakipasuliwa. Lakini ilikuwa ni operation yenye mafanikio. Baada ya operation kumalizika hizo saa, watoto walipelekwa chumba cha uangalizi maalum, lakini kwa kipindi chote ambacho wamekaa huko ilikuwa inabidi sometimes warudishwe theater kutokana na jinsi walivyoungana. Kwa hiyo kulikuwa na operation zingine zilikuwa zinahitajika ndogo, yani ni ndogo ndogo, kwenda kuwafanyia theater wakiwa wamelala, kama kuwaenda kuwawekea hizo catheter, kwenda kubadilisha catheter za kibofu cha mkojo. Na pia hawa watoto wamewekewa sehemu ya kujisaidia ya ubavuni kutokana na maumbile jinsi walivyoungana. Kwa hiyo pia walikuwa wanahitaji kwa ajili ya kwenda kuwafanyia pia ni kama examination under anesthesia, yani ili examination under anesthesia wanapelekwa theater, wanapewa dawa ya usingizi, alafu wanawaangalia tena kutokana na vile vidonda vyao.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya wamewakilisha serikali katika mapokezi ya watoto hao pacha.
kwa msaada wa falme ya Saudi Arabia, hawa watoto wamepelekwa nje wakiwa wameungana, lakini leo mnaona wamerejea wakiwa salama kabisa, na nadhani hata mama mwenye watoto mnamwona hapa akifurahi furahi. Kwa hiyo ni shukrani sana kwa Mheshimiwa Balozi wa Saudi Arabia pamoja na timu yako.
Tumekuwa na mashirikiano nayo makubwa. Tuna mashirikiano baina ya Saudi Arabia na hospitali yetu ya Jakaya Kikwete, ambapo kuna program ya kuweza kuleta madaktari, vikundi vya madaktari. Ni program ambayo itamalizia mwaka 2022. Kwa hiyo tutakuwa na vikundi vya madaktari ambavyo vitakuwa tunakwenda navyo, na wamekuwa wakifanya huduma mbalimbali za upasuaji, huduma mbalimbali katika fani mbalimbali za kitabibu.
Balozi wa Saudia nchini akabainisha kuwa msaada huo ni mwendelezo wa ushirikiano uliopo kati ya nchi hiyo na Tanzania.
وجلسوا سنة وشهرين هي
Mapacha wamebaki Saudi Arabia kwa muda wa mwaka na miezi miwili kuanzia wafanyia operation hadi leo, na yote haya yametokea kwa ushirikiano mkubwa wa Wizara ya Mambo ya Nje na hospitali ya Muhimbili na sehemu nyingine husika. Naibu Wizara ya Mambo ya Nje kwamba wanaongeza juhudi kubwa sana kushirikiana kwa masuala ya afya na mengineo nchini na kuimarisha mahusiano haya.
القطاع الصحي والقطاع قطاع رجال الأعمال إن شاء الله.
Akiwa na uso unaoonyesha matumaini na furaha, Mama wa watoto hao ameshukuru kwa msaada wa matibabu ya wanaye.
So wamejifungua watoto walioungana, wana miguu mitatu, halafu wameungana kifuani. Kasema jambo la kumshukuru Mungu, mimi namshukuru Mungu kwa watoto hao aliowanipa. Na wenyewe napenda kuwashukuru hospitali ya Muhimbili kwa kunipokea vizuri na Sister Cleo kwa kunisindikiza mpaka Saudi Arabia. Na Saudi Arabia nashukuru sana, namshukuru sana mfalme wa Saudi Arabia kwa kunipokea vizuri, kwa kunisaidia kwa kila kitu. Napenda kuambia Watanzania tuwe na moyo ambao sio kukata tamaa.
Watoto hawa baada ya kukabidhiwa kwa hospitali ya taifa Muhimbili pamoja na mama watoto hao, tarehe 6 ya mwezi wa 9 wataondoka hapa Dar es Salaam kuelekea kijijini kwao Misenyi, Kagera kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine, lakini wataendelea kuwa chini ya uangalizi wa hospitali ya taifa Muhimbili na baadaye watarejea tena Saudi Arabia kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na wameomba Watanzania wote basi kuendelea kushirikiana nao na kutoa msaada wa hali na mali ili waendelee kukua na kupata elimu bora pale wanapokuwa. Esther Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.